Na miezi 7 mimi.
Hebu anza mwanzo tena bwana. Ivae, iweke karibu na kinywa hapo.
Naam.
Anasema iweke hiyo mic, iweke hapa.
Naam.
Ndio bwana, unasema niliwahi?
Mimi ninakaa Mwanza.
Ndio.
Uliwahi kunipa faida.
Ndio.
Allah akulipe.
Amin.
Faida ulionipa mimi, nilikuwa nimekaa Mwanza Bugando, mtoto wangu amepata ajali miezi 7.
Ndio. Allahu Akbar.
Gharama zikawa ni kubwa sana.
Ndio.
Nikawa nadaiwa kama milioni 5 hivi.
Milioni 5.
Ukaja msikiti wa Ijumaa pale, msikiti wa kipindi bado nausimamia Hamza.
Ndio.
Basi ukatoa faida. Sema hata kae sali la
Ina maana sikio nilikuwa na hutuba Mwanza. Nakumbuka ni mwaka juzi Sheikh Mansur ali 2001.
mwaka 2001 ulikuwa unahamasisha watu kwenda hija.
Miaka 25 sasa au miaka 24.
Hapana, mwaka 2011.
2011 ni kweli nilialikwa Mwanza kwa ajili ya darsa na hutuba ya Ijumaa ni Sheikh Mansur.
11. Basi bwana ukasimama, mimi nikaja kusali Ijumaa, nikaa nimekaa nyuma, nikatoka Bugando nikaja kusali pale Ijumaa.
Nikaa wiki nzima pale. Naam.
Basi ukatoa faida, ukasema yeyote atakayekuwa na shida.
Ndio.
Akaamka usiku, akaleta laki 2, akasali, akasema subhanallah bihamdi, sikumbuki vizuri, kuna sehemu niliandika.
Ndio.
Basi nikaamka nikaenda Bugando mimi nikajikita. Siku ya kwanza nikasali, siku ya pili nikasali, ya tatu jibu likatoka.
Ndio.
Kuna bwana akatoka kuna milioni 3 akalipa pale pale na keshi milioni 3 nikatoka Bugando.
Allahu Akbar. Cash milioni 3.
Wallahi Allah akulipe.
Allahu Akbar. Amina inshallah. Chuma hicho bwana. Sawa, unasikia? Kuna wakati mwingine unaweza kuomba uradi huo huo hapo hapo ukajibiwa. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anakuangalia tu hivi. Vipi? Maana kuna wengine wakipata sema, "Wow, usicheze na mimi. Mimi hatari Sharifu. Mimi hapo hapo inatiki." Sasa Mungu anatujua. Sasa inawezekana bwana Allah alimjua kwamba amefika katika wakati mgumu. Hicho mnanieleza, kuna mtu mmoja niliwahi kumpa uradi wa ya dhal jalali wal ikram.